Kaya 5800 za wananchi waishio Razaba Magharibi Bagamoyo mkoani Pwani wamemuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan wasiondolewe kwenye makazi hayo kwani hawatakuwa na mahala pa kwenda. Wananchi hao walifikia uamuzi huo baada ya mkuu wa mkoa huo wa Pwani Mheshimiwa Aboubakar Kunenge kuwataka wakazi hao kuondoka kwani maeneo hayo wamepewa kisheria Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS. Kufuatia uamuzi huo wa kuondolewa kwa wakazi hao wa Razaba, kamati ya ufuatiliaji makazi ya wananchi Razaba iliyoko katika kata ya Makurunge Pwani Bagamoyo wamefanikiwa kumwandikia barua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na hivi ndivyo wanavyosomeka. Yahusu maombi ya huruma ya kupewa makazi wananchi wa kaya zaidi ya 5800. Tunaondolewa kwenye makazi yetu yaliyokabidhiwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa unyenyekevu mkubwa, kamati iliyoundwa na wananchi wa Razaba Magharibi yenye kaya zaidi ya 5800, wapiga kura 1568 waliopiga kura kwenye uchaguzi mkuu 2020 katika kituo cha shule ya msingi Razaba. Tunaleta maombi kwako na serikali tukufu kuomba huruma kurasimishwa makazi rasmi kwenye ardhi ambayo tunaishi zaidi ya miaka 30 baada ya tamko la mkuu wa mkoa wa Pwani Mheshimiwa Aboubakar Kunenge akiwasilisha maamuzi ya mawaziri wanane wanaoshughulikia migogoro ya ardhi tarehe 6 Juni 2023 kwenye mkutano wa hadhara wa Kibuyu Mimba Razaba Magharibi. Mheshimiwa Rais, pamoja na kwamba hatukuwahi kurasimishwa eneo hili kisheria, tumekuwepo kwenye makazi haya kabla ya miaka ya 1993 na vizazi vyetu kwa maana ya mababu, mabibi na ndugu zetu waliotangulia mbele za haki wamezikwa kwenye ardhi hii. Tunashiriki shughuli za kimaendeleo Razaba, tukifanya shughuli za kujipatia riziki ikiwemo kilimo, ufugaji. Tumechimba mabwawa ya ufugaji samaki, kilimo cha umwagiliaji na tumejenga makazi ya kudumu kama Watanzania wengine. Tukishiriki uchaguzi zote kuchagua viongozi wa chama na serikali kuanzia mwaka 1995, tukichagua viongozi wa awamu zote za serikali ikiwemo awamu ya 6 katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Razaba Magharibi ina mashina 32, matawi 4 ya CCM na mabalozi 32. Matawi hayo ni Matumbini, Mtambani, Batini, Kibuyu Mimba. Hata hivyo, Razaba Magharibi imefanikiwa kushiriki zoezi la sensa ya watu, anwani na makazi ya Agosti 2022 iliyoandikishwa na kusajiliwa mitaa 12 ambayo ni Kibatini, Matumbini, Mtambani, Kwa Mjeshi, Mwanga Mrefu, Mkwaju Mrefu, Kilimani, Namba 3, Ugogoni, Mwakanga, Kibuyu Mimba. Razaba ina vipande vya ardhi ambavyo vimegawanyika kama ifuatavyo: Razaba Magharibi, hifadhi ya serikali hekta 12,000, Razaba ya SMZ, kampuni ya Bagamoyo Sugar na Razaba ya wananchi wa Winde. Kutokana na tamko hilo ambalo limeleta hofu na migogoro ya fikra kwenye vichwa vya wakazi hao, hivyo wananchi waliamua kuunda kamati ya kufuatilia makazi yao, sababu Razaba Magharibi hakuna uongozi wa kiserikali bali kuna mwenyekiti kivuli wa kitongoji, isipokuwa kuna uongozi wa CCM kuanzia mashina hadi matawi. Barua hii ya wakazi wa Razaba Magharibi imehitimisha kwa kusema kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, mfariji mkuu na kimbilio la mwisho la Watanzania, sisi wananchi wa kitongoji cha Razaba Magharibi, kata ya Makurunge, wilayani Bagamoyo, mkoani Pwani, tunaomba huruma yako. Hata hivyo, wakazi wa Razaba Magharibi hawakusita kutoa kilio chao.
Naitwa Rua Nasolo Kilobile. Barua nimeielewa na nimeisikia, nimeipongeza kwa ufuatiliaji kama kamati. Maombi yangu juu ya Rais Mama Samia, nikiwa mwananchi wa Razaba ambaye nimekaa miaka karibu 30 imefikia. Nia yangu ya kuomba kwamba Mheshimiwa Rais, tuhurumie sisi wakazi wa Razaba. Sasa hivi tunazeekea Razaba. Kilimo ndicho kinachotukuza Razaba na maisha yetu na familia zetu. Hivyo basi serikali ilivyokabidhi mbele ya mali ya asili Inaelewa wazi Mheshimiwa Rais, unaelewa kwamba sisi tupo humu ndani ya Razaba miaka mingi. Kwa hiyo maombi yangu, naomba Mheshimiwa, tuhurumie wananchi wako, tutakwenda wapi? Kila tunapokwenda serikali ipo na eneo la serikali, na ndio maana tumejikita kukaa kwenye eneo la serikali ili serikali inatutambua katika nchi yetu ya Tanzania. Tanzania hii kuna wafanyakazi na wakulima, na sisi kazi yetu ni kilimo. Tunapopata kilimo na familia, maisha yanakwenda kwa maendeleo ya watoto wetu, kizazi chetu kijacho. Na maisha tuliyokuwa nayo, miche ya kudumu inatusaidia. Mfano, tumeingia miaka chungu mzima tangu 2011 tupo humu, tumepanda miche ya kudumu, minazi, kila kitu. Tegemeo letu Rais, utufikirie mbele ya serikali. Hatuna upinzani na serikali, lakini tunaomba utufikirie wananchi wako. Mama Samia, kwa unyenyekevu na huruma ya wananchi wako, na kutegemea familia ya Tanzania yote ipo mikononi mwako.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa unyenyekevu mkubwa, kamati iliyoundwa na wananchi wa Razaba Magharibi, kaya zaidi ya 5800, wapiga kura 1568 waliopiga kura kwenye uchaguzi mkuu 2020 kituo cha shule ya msingi Razaba. Tunaleta maombi maalum kwako na serikali tukufu kuomba huruma ya kurasimishiwa makazi rasmi.
Viongozi niliwaita kule Makurunge, njia panda Sadani, kwa ajili ya kuzungumza nao, kuweza kuelezana na taaruki ambazo zilizopo kwenye maeneo yetu. Lakini taaruki zile, baada ya tamko la mkuu wa mkoa, nadhani wengi tunafahamu, na ndio maana hawa wamesema kwamba kuna kamati ya ufuatiliaji makazi, na mimi na viongozi wazangu kama mnavyoona, na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Makurunge, lakini pia na katibu wa jumuiya ya wazazi kata ya Makurunge. Kwenye kikao hiko tulitoa maneno kidogo, na maneno hayo kwa kutafakari tumeona tuweze kurejesha maneno yale ambayo mengine pengine watu walikuwa wanakosa utaratibu wa kuweza kuelekezana siku zote kwenye maeneo yao. Ni maneno gani? Baada ya tamko lile, na tulishazoea humu ndani kulikuwa na uongozi wa muda kwa ajili ya kuwatumikia wananchi walioko katika maeneo haya, na kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Makurunge tulisema baada ya tamko lile apata kuwa na vikundi vyovyote humu ndani kama uongozi wa muda, lakini pia kwa kushauriana na wazangu viongozi wazangu wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya matawi na ngazi ya kata, kwa kuona umuhimu wa wananchi wetu, na inafahamika wananchi wowote wakikaa mahali popote ni lazima wapate mmojawapo wa kuweza kuelekezana, kuongozana kwa yale ambayo yanayojiri siku zote, kwa kuangalia maslahi mapana ya watu wetu na kwa kutafakari, tumeona vikundi hivi ambavyo tulipiga marufuku kwa maslahi mapana, tumeona sasa kuna umuhimu wa hao watu kuendelea na majukumu yale ya kuweza kuwatumikia wazao ndani ya Razaba hii. Makurunge oye! Kwa hiyo tamanio langu viongozi wazangu wa chama wa ngazi ya matawi, lakini na viongozi wazangu wa ngazi ya kata, kwa sababu tumekaa pamoja na wananchi wazangu wa eneo hili, naomba muwapokee na tuweze kuwapa maelekezo yale ambayo tunayatamani muda wowote pindi wanapoenda kutushughulikia na kututumikia na kutusemea, tuwape ushirikiano. Huu mkutano ni wa kwao, na mimi kama kiongozi wa chama, kwa kutambua mkutano huo wa kwao na wamewaita wananchi wote wa maeneo hili, ndio maana sikutumia neno CCM oye, japo nasema CCM oye.